Idadi ya kura kwa nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar ni 444. Mgombea namba 1 Mheshimiwa Harub amepata kura 257 sawa na asilimia 57.9. Mheshimiwa Mbaruk Seif amepata kura 178 sawa sawa na asilimia 40. Kura zilizoharibika ni 9 sawa na asilimia 2 ya kura zote. Kwa matokeo haya namtangaza Mheshimiwa Harub kwamba amechaguliwa rasmi kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF kwa upande wa Zanzibar, na uchaguzi wake umekidhi vigezo vyote kwa kupata zaidi ya asilimia 50. Maana yake hatutakuwa na uchaguzi wa marudio kwa nafasi hii. Na kwenda kwenye matokeo ya kura za makamu mwenyekiti bara. Jumla ya wagombea walikuwa ni watatu. Mheshimiwa Miraji Mtibwiriko ambaye alishika bango namba 1, Injinia Ngulangwa ambaye alishika bango namba 2 na Mheshimiwa Musa Mbaruku ambaye alishika bango namba 3. Idadi ya kura zilizopigwa ni 452. Kura zilizoharibika ni 18 sawa na asilimia 3.98. Kura alizopata Mheshimiwa Miraji Mtibwiriko ni 264 sawa na asilimia 58.4. Injinia Ngulangwa amepata jumla ya kura 88 sawa na asilimia 19.469 na Mheshimiwa Musa Mbaruku amepata kura 82 sawa na asilimia 18.14. Kwa mamlaka nilionayo kama msimamizi wa uchaguzi, namtangaza Mheshimiwa Miraji Mtibwiriko kwamba ndiye mshindi wa nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanzania bara kwa kura alizozipata 264 ambazo zimevuka nusu, yani zaidi ya asilimia 50. Nafasi ya mwenyekiti, wagombea walikuwa ni watatu. Mgombea namba 1 ni Mheshimiwa Dunga Othman. Mgombea namba 2 ni Mheshimiwa Yusuf Kamili Mirambo na mgombea namba 3 ni Mheshimiwa Siwale. Kura zilizopigwa kwa ujumla wake katika ballot hii ni 448. Kura zilizoharibika ni 8 ambapo ni sawa na asilimia 1.78. Kura alizopata Mheshimiwa Dunga Othman Dunga ni 177 ambapo ni sawa na asilimia 39.3. Kura alizopata Mheshimiwa Yusuf Kamili Mirambo ni 257 sawa na asilimia 57.366. Kura alizopata Mheshimiwa Siwale ni 6 ambazo ni sawa na asilimia 1.339. Kwa mamlaka niliyopewa ya tume ya kuwa kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, namtangaza Mheshimiwa Yusuf Mirambo kwamba amechaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa Chama cha Wananchi CUF kwa kura 257 sawa na asilimia 57.366, ambapo kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi na yeye uchaguzi wake hauna marudio. Kwa msingi huo, zoezi la kukamilisha kupata safu ya uongozi ndani ya Chama cha Wananchi CUF limetamatika na kuhitimishwa rasmi. Nawashukuru nyote.
Wa uchaguzi, Mheshimiwa msimamizi mkuu wa uchaguzi, na mimi kwa niaba ya wenzangu nichukue fursa hii kuzungumza machache yanayohusiana na uchaguzi huu.
Uchaguzi umekamilika na uchaguzi kasoro huwa ndogo ndogo hazikosi kutokea, lakini kwa upande wangu kasoro kubwa ambayo nimeiona ni suala zima la wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Kulikuwa na sura mpya sana, wilaya nyingi hazikuhudhuria, lakini tumeona mpaka vijana wavaa bukta pens. Si utamaduni wa chama chetu kuwa na wajumbe wa namna ile na wakaingia ukumbini. Kwa kweli nisiposema haya nitakuwa sijitendei haki na kukitendea haki chama vile vile. Lengo hapa ni kwamba uchaguzi huu basi ufungue fursa zingine za kuweza sasa kukijenga chama chetu, lakini kuna tatizo katika wilaya zilizohudhuria mkutano huu mkuu, na nimpongeze aliyeongoza na kushinda uchaguzi huu pamoja na yote hayo, lakini nadhani ni vizuri tukajifunza kuwa wa kweli ili chama hiki kiende. Otherwise tutakuwa tunakwama kila wakati na tutakuwa tunajidanganya wenyewe. Nimemaliza ngwe yangu katika uongozi huu na sasa tunakabidhi kijiti uongozi unaoingia. Tunawatakia kila la heri. Asanteni sana.
Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi na Mheshimiwa mwenyekiti wa mkutano mkuu wa uchaguzi, waheshimiwa wote mlioshiriki kugombea nafasi mbalimbali, wajumbe wa kamati ya uchaguzi, waandishi wa habari na baadhi ya viongozi wa CUF mliomo ndani. Mimi kwa maneno machache nashukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii, kwa sababu ni utashi wa Mungu mimi kuwa mwenyekiti wa chama kikubwa cha wananchi CUF. Nikiwa mdogo niliwahi kuona kwenye mkono wangu kuna bendera mbili. Nilishawahi kupata uongozi wa bendera moja, nikawa nawaza bendera nyingine nitaipata wapi? Kumbe ilikuwa ni kwenye chama kikubwa cha siasa, chama cha wananchi CUF. Nawapongeza wajumbe kwa uchaguzi mzuri ukiongozwa na usimamizi mzuri, na niseme kwanza kwa wale ambao kura hazikutosha, hakuna ambaye ameshindwa. Taasisi ni kadi. Ukishakuwa na kadi utakisaidia chama kwa namna yoyote, na wengi waliokuwa wagombea ni viongozi wazuri, wana uzoefu mzuri, wana historia nzuri ndani na nje ya chama. Sisi tuliopata nafasi tutajitahidi kwa nguvu kubwa kuweza kuendelea kupata mchango wao wa kila siku. Mimi namuomba Mungu, wenzangu katika utendaji wote waridhie tutakapokuja kuunda kamati zetu za kazi, tuchanganye bila kuhofu, huyu alikuwa ananipinga, huyu alikuwa hanitaki. Binafsi yangu sina maisha ya kuona huyu alikuwa ananipinga, huyu alikuwa hanipingi. Naamini ni mchakato, lazima msuguane kwenye kampeni, lazima mtafutane namna ya kupata kura, na baada ya hapo ni kuwa wamoja ili tuweze kusonga mbele. Baada ya hapo niwashukuru pia wote ambao mmehudhuria, mkiwepo waandishi wa habari, kwa kila mmoja mchango aliotoa kufikisha utaratibu wetu hapa tulipofikia. Niseme tu tunamaliza mchakato mzima wa uchaguzi huu, ni mwanzo sasa wa kufanya kazi zetu za chama ili chama chetu kitimize malengo yake ya kikatiba, kwa maana ya katiba yetu ya CUF na katiba ya nchi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu namuomba sana ajalie awamu yetu iwe ni nzuri katika kazi na alainishe nyoyo za wenzetu wote watupokee vizuri, lakini wananchi wa Tanzania waone kwamba tuna nia ya kuleta ukombozi wa kweli wa siasa na demokrasia nchini Wakiunge mkono chama cha CUF katika ngazi ya kata, wilaya mpaka taifa, waelewe kwamba nia ya chama cha CUF ni kuleta mabadiliko ya kweli ili maisha ya kila Mtanzania yaweze kuwa mazuri kweli, sio mazuri ya kufikiri fikiri. Nakushukuruni sana, asanteni sana.